Mohamed yuko standby kabisa. Leila, tunajua kuna shughuli nyingi katika kituo hicho ambacho kitakuwa ni kituo kikuu cha kujumlisha kura. Nini zaidi ambacho tunajua kufikia sasa, Leila?
Naam, hapa ni katika eneo la BOMAS of Kenya na zimesalia saa 72 hivi kabla ya Wakenya kuelekea katika maeneo tofauti, vituo zaidi ya 5,000 vya kupiga kura kote nchini, maeneo bunge zaidi ya 290, kaunti 47, na vile vile wanaowania useneta watakuwa ni 47, ambapo pia kutakuwa na zaidi ya watu 1,500 ambao wanataka kuwania viti mbalimbali vya bunge, mabunge yote 47 ya kaunti katika maeneo yote humu nchini, ikiwa siku ni Agosti 9, siku muhimu sana. Siku zimesalia ni tatu pekee kabla ya shughuli hiyo nzima kuelekea kuanza rasmi. Hapa tulipo, nilivyosema, ni maeneo ambayo yatakuwa ni kitovu cha shughuli hiyo nzima, ambapo afisa mkuu wa IEBC ambaye atajulikana kama Wafula Chebukati ataweza kutoa matangazo moja kwa moja kutokea hapa na kuweza kumtangaza atakayetambuliwa kama rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya, hii ikiwa ni uchaguzi ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaondoka mamlakani baada ya kuhudumu kama rais wa jamhuri hii kwa miaka 10 iliyopita, akiwahi kuingia madarakani mwaka 2013, ambapo uongozi wake unatarajiwa kuondoka kukamilika wakati wowote baada ya Agosti 9. Uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika kuanzia mwendo wa saa 12 hivi mapema alfajiri. Wa Kenya wote wanatarajiwa kufika, na kuna zile karatasi za kura ambazo wataweza kuzipata katika maeneo tofauti ya watakapofika katika vituo vyote vya kupiga kura. Lakini kabla tuzungumze hayo kwa mengi na machache, tizama tu jinsi hali halisi ilivyo katika eneo hili la BOMAS of Kenya, ambapo kwa wiki moja hivi itakuwa ni mahali muhimu sana ya Wakenya kuweza kutazamia kupitia runinga zao zote nchini, ikiwemo hii yetu ya NTV. Lakini kwa sasa matayarisho yanaendelea kufanyika hapa kabla ya shughuli nzima kuendelea hapo Jumanne, ambapo itakuwa ni tarehe 9 Agosti mwaka 2022. Hapa patakuwa ni maeneo ambapo usalama utashuhudiwa na kudhibitiwa kwa hali na mali, isiwe ikaja kwamba kutakuwa tena na shughuli za ghasia au hali nyingine yoyote. Hapa ndipo ambapo wanaogombea urais ambao ni watu wanne, ambaye ni mmoja wao ni Raila Odinga anayewania kiti hiki kwa mara ya tano, na vile vile William Ruto ambaye anawania kiti hiki kwa mara ya kwanza. Kumbuka mwaka 2007 William Ruto alikuwa katika ile ambayo ilikuwa inajulikana kama Pentagon ya ODM, ambapo ilikuwa inamshabikia Raila Odinga kuwania kiti hicho cha urais. Vile vile kunaye George Wajackoyah ambaye ni wakili anajaribu kwa mara ya kwanza, na vile vile Waihiga Mwaura ambaye pia ni wakili anajaribu shughuli hii kwa mara ya kwanza. Tumewaona akina mama watatu ambao watakuwa ni wagombea wenza, ambao wengi wao wameshughulikia swala hili la usiasa katika miaka ya 90, mmoja wao akiwa ni Martha Karua aliyeanza katika chama cha DP na vile vile kwa sasa ni kinara wa chama cha NARC Kenya ambacho pia ni chama mwenza katika muungano wa Azimio One Kenya Alliance. Vile vile kuna Justina Wamae ambaye ni mama ambaye hakujulikana sana kwa muda, ambaye sasa ni mgombea mwenza wake George Wajackoyah, na vile vile kuna yule Ruth ambaye ni mgombea mwenza wake David Waihiga Mwaura, na vile vile kunaye Rigathi Gachagua ambaye ni mgombea mwenza wake William Ruto kupitia chama cha UDA na vile vile katika muungano wa Kenya Kwanza Alliance. Kwa hivyo wao wote watafika hapa ifikapo mwendo wa saa 1 hivi kuanzia wakati wowote huo ya Agosti 9 kuweza kuanza shughuli, kutazama shughuli nzima ya uchaguzi. IEBC imesema kwamba itawahi na kuhakikisha kwamba amri ya mahakama ya kuhakikisha kwamba ile sajili ile ambayo utaweza kuangalia na kuikagua wewe mwenyewe itakuwepo pale katika kituo cha kupigia kura, pamoja na zile KIEMS kits ambazo zitakuwapo kuchukua picha ya vidole vyako na vile vile shughuli nzima. Kwa hivyo kwa sasa sio mengi yanayoendelea. Tunatarajia kwamba kutakuwepo na taarifa kadha wa kadha katika muda wote ambao utaendelea, lakini kwa sasa na kurejesha studioni.